Wako watu ambao wameanza michepuko wakagundua sio dili, wakaachana nayo kama hawa, na wakaendelea kurudi kwenye ndoa zao na wanatunza ndoa zao, wanaendelea vizuri. Hao ninawapongeza sana, hao ni washindi. Kwa sababu akasema kila kitu ni maamuzi. Kama nilivyoamua kuwa naye, ni kama sio unaweza kumwacha. Kama nilivyoamua kuwa naye, nimeamua mwenyewe kuachana naye, hakuna mtu ambaye ameniforce. Nikasema ni kweli. Kwa sababu mtu kama ana tabia yake, wewe huwezi ukamwambia acha kama hajaamua kuacha. Sasa alifika mwenyewe mahali akaamua mwenyewe yeye mwenyewe kuacha, sio kwa kushurutishwa na mtu. Na nikotana na yule dada alikuwa anamforce lazima amuoe. Yeye akasema mimi siko tayari kukuoa. Mimi na familia yangu na mke wangu na watoto wangu, siwezi kujigawagawa. Kwa hapo hawakuelewana. Sasa kuna michepuko ya siri hivyo ambayo imeshakuwa ni ndoa kabisa, yani kama vile ndoa, yani ni mtu ameshafa ni mtu wake. Huyu baba hali nyumbani anakula kwa mchepuko, akija kwa nyumbani amechoka, amepanda kitandani amelala. Akija kwa amesema amechoka, kumbe kashachoshwa na mchepuko. Very unfair. So unafikiri Mungu anaweza kuona kitu kama hicho alafu inakuwaje? Yaani michepuko nyie ambayo ni nyie ambao mnatoka na waume za watu. Mimi kuna dada mmoja ambaye nilikuwa namfahamu kabisa. Kabisa kabisa, yani mtu wangu wa karibu, na alikuwa hajatulia na alikuwa anatoka na waume za watu. Na nilikuwa namjua hivyo, anatoka na waume za watu. Akaja sasa kaolewa yeye. Alivyolewa yeye, akaja kagundua kwamba mme wake ana kamchepuko. Eti kagombana naye. Nikasema ma kweli mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu. Hakuweza kustahimili kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa wanawake wenzake. Sasa kuna wasichana ambao hawajaolewa wanatoka wanaume za watu. Unajiwekea kitu gani, akiba gani wewe? Hiyo mbegu ambayo unaipanda, unafikiri utaweza kustahimili na wewe? Maana hicho ndio mbegu umepanda. Maana yake sasa na uje kuolewa na mwanaume ambaye hatatulia na wewe, utaweza kuvumilia? Huyu mwenzangu aliniambia wazi kabisa alishindwa kuvumilia, lakini alikuwa anatoka na wanaume za watu. Kwake ilikuwa ni sawa, lakini anataka mke wake, mume wake au kwake peke yake, kitu ambacho ni kigumu kwake. Ilikuwa ni kigumu kustahimili, akaamua ku left. Sasa mchepuko sio kitu kizuri. Tuna kupitia michepuko kuna vifo tumevisikia, maisha yameharibika, maono ya watu hayakuendelea, hali imekuwa mbaya hata ya uchumi kwa sababu ya michepuko. Na mimi nimezungumza hadharani hivi, kila na mwenye kusikia nisikie kwamba ni sauti ya Mungu inasema na yeye, si tu mimi Margaret. Siko hapa kwa nafsi yangu, siko hapa kwa ajili yangu, lakini Mungu apendezwi. Tito, fungua kitabu cha Malaki mlango wa 2, nafikiri kama sikosei ni mstari wa 14. Yaani Mungu anaona alafu apendezwi. Alafu pia mke wako apendezwi. Alafu pia mume wako apendezwi. Kwani uwe na shingo ngumu? Inakufaa nini kuwa na hayo maisha? Alafu ni maisha ambayo ni ya utumwa.
Malaki
mlango wa 2 mstari wa 14 unasemaje?
Mlango wa 2 mstari wa 14 unasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Hebu rudia kwa sauti watusikie vizuri. Taratibu, usiende haraka.
Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa ujana wa agano lako.
Ukiendelea chini kidogo.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Rudia tena.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yeyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Rudia tena, asimtende.
Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yeyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Unajua kwa nini amesema mtu awaye asimtende mke mambo ya hiana? Kwa sababu zamani michepuko ya kike ilikuwa haipo. Yaani kwa mnawake wanaochepuka, wanaume walikuwa wanachepuka. Sasa hili neno sasa hivi linawazungumzia wote. Kwa Kwa hiyo hata mwanamke yoyote asimtende hiana mume wa ujana wake. Sasa Mungu anasema mimi nimekuwa shahidi. Wewe umejificha, umeenda Bagamoyo, mke wako hajakuona, mume wako hajakuona. Je, Mungu hajakuona? Ndio anasema hapo mimi nimekuwa shahidi kati yako na wewe, umemtenda mambo ya hiana, wewe umejificha, kweli hajakuona. Lakini mbele za Mungu kwa nini unatia? Utubu. Kama Mungu anachukizwa. Mpaka Mungu amesema hivyo ni kwamba Mungu hafurahishwi.
Lakini pale anaendelea chini, anasema kwa maana mimi nachukia kuachana asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
kabisa, Mungu anakuchukia kwa tabia ambayo unaishi.
Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana.
Imagine.
Naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenyewe au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Hukumu zipo. Mungu mwenye kuhukumu adhabu ipo. Ndio anasema hivi, hii Waebrania alisema atafanya nini? Atahukumiwa adhabu. Kwa hiyo umejificha leo, ukajificha na kesho, ukajificha na kesho kutwa, ukajificha mwaka huu, ukajificha. Unafikiri utajificha milele? Unafikiri Mungu hahukumu? Mungu anahukumu kwa haki. Huyo mama unamtenda mambo ya hiana hivyo kwa siri, unaenda zako. Kuna watu wanapanda ndege, unajua mke wake hajawahi kupanda ndege, lakini mchepuko unapanda ndege unaenda nje ya nchi. Anaenda kuenjoy. Familia yake duni, nakula maharage mchana na jioni. Mungu hakuoni. Unajua michepuko inakula hela nyingi kuliko familia. Inafanywa mambo makubwa kwa familia. Ndio maana nikasema hawana ufahamu na kwamba hawajitambui. Sasa kama wewe unatunza mchepuko kuliko familia yako, kweli una ufahamu? Una ufahamu? Una maono? Hujitambui. Hiyo ni shida. Sisemi hili neno limekuja ili kukuhukumu, lakini limekuja ili kwamba likubadilishe, ufike mahali akili yako ifunguke, utoke gizani uingie katika nuru. Kwa sababu huko hayo ni maisha ya gizani. Ndio maana unaficha simu yako, unaweka password. Hey, umekuwa mtumwa. Kuwa na mchepuko ni kuwa mtumwa wa maisha yako mwenyewe binafsi. Mimi naonaga tu anatengenezaga hizo short movies hizo. Mtu anatoka bafuni na povu anateleza anakuwa na simu. Hizo ni kejeli. Uone umekuwa mtumwa. Huna imani, huwezi kupokea simu mbele ya mke wako, huwezi kupokea simu mbele ya mume wako. Unajitengenezea maisha ya hofu ambayo sio huru. Lakini umejitengenezea mwenyewe. Maana Mungu anasema kwamba si kwamba mtu anavyofanya hivyo ana ufahamu mdogo. Anajua anachokifanya. Ndio maana huwezi kumwambia mtu acha, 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 acha. Ni mpaka amue mwenyewe, kwa sababu kaamua kwenda huko nje. Kwa ataamua mwenyewe kuachana huko nje. Sio mke atamwambia, sio mume atamwambia. Lazima afike mahali akili yake. Sasa sisi tuko hapa kuongea ili ufike mahali wewe mwenyewe uamue mwenyewe kuacha. Uachane na ghadhabu ya Mungu. Watoto wengine wamekuwa watoto wa mitaani ni kwa sababu tu ya michepuko, kwamba huyu mzazi alipojua mwenzake sio mwaminifu, hasira ilivyomwingia anaamua kuondoka bila kufikiria watoto ninawaachaje. Consequence. Anaamua kuondoka, alafu familia inakaa vibaya, watoto wanashindwa kusoma, wametelekezwa kwa sababu ya hasira. Na hasira yenyewe imetokana nini? Na mchepuko. Sasa mchepuko unakulipa nini? Umekuharibia ndoa yako, umekurudia furaha ya ndoa yako, imeharibu amani ya ndoa yako. Achana na hayo mambo kwa kweli. Katika jina la Yesu achana na mchepuko. Nyinyi michepuko, acheni ndoa za watu. Acheni waume za watu, acheni wake za watu. Mnajibebesha laana. Mungu amesema nachukia. Tutembo yule mstari aliposema Mungu anachukia. Unajua kama Mungu anachukia, sasa wewe ni mkuu kuliko Mungu. Kwa nini usiogope kwamba Mungu anachukia? Mungu anachukia. Lazima tukemee hadharani. Yaani imekuwa kama mchepuko ni issue ya kawaida sana, yani sio big deal. Kila mtu ana mchepuko wake, wanakaa kwenye vijiwe, natoka na fulani, natoka na fulani. Alafu mtu anakuwa na michepuko mitatu, minne, mitano. Ai.
Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, Naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia.
Anamchukia.
Asema Bwana wa majeshi.
Amesema Bwana wa majeshi, namchukia. Huyo ni Bwana wa majeshi. Akisema Bwana wa majeshi ni Mungu wa vita. Anachukia Mungu. Sasa kwa nini umkwaze Mungu kwa maisha yako wewe sio uaminifu? Kwa nini ulifunga ndoa? Maana kikwazo hapo ni kwamba umefunga ndoa. Na vijana wanaonisikiliza hapa ambao wanakusudia kuingia kwenye ndoa, kama hujamaliza ujana wako usifunge ndoa basi. Kaa kwenye maisha. Lakini Biblia inasema mtu akijiona mwili wake hauwezi, aoe, awe na mke wake. Tena Mungu anasema kwamba mtu atosheke na birika yake mwenyewe. Tosheka na mke wako, tosheka na mume wako, tosheka naye huyo. Sasa familia nyingi zimedumaa ni kwa sababu ya maisha yao ya kutokuwa na uaminifu. Alafu mioyo ya hawa watu, yani madhara sasa michepuko. Mume halisi, mke halisi, na mume halisi. Yani mume halisi, mke halisi. Mioyo yao imepasuka huko ndani, imeshagawanyika. Wanaonekana kama wako pamoja lakini hawako pamoja.